Si ako na biashara? Si analisha watoto wake? Nilisikia mtu ya kitendawili jana akisema wheelbarrow ni takataka. Tunawaambia hao wazee wawache madharau na wawache matusi. Wera ni wera, ama ni aje? Na mimi nataka niwaambie, badala ya hiyo madharau, tuweke pesa ya serikali tupatie huyu mtu wa wheelbarrow, tuweke pesa ya serikali tupatie ule mtu wa mkokoteni, na tupatie mtu ya kiosk, na tupatie mtu ya saloon, na hata huyo wa kinyozi, kwa sababu akifanya biashara Kenya hii itaenda mbele, tutapunguza umaskini na watu wote watalipa ushuru, ama ni aje? Na ndio unaona wanaume wamekasirika Kenya hii kwa sababu imesemekana mahasla wameamuka, na tunawaambia wajipange na wajipange. Safari hii hiyo serikali inaundwa hapo 2022, mahasla, mama mboga, mtu ya kiosk, hawa mtu ya bodaboda ndio wataunda hiyo serikali, ama ni aje? Ama ni aje? Na ndio mnasikia ati wanasema oh, ati Ruto anachochea watu. Mimi sijachochea mtu. Tumesema mkokoteni ni biashara, wheelbarrow ni biashara, bodaboda ni biashara. Iko uchochezi hapo? Iko uchochezi hapo? Hiyo watu wakwende kabisa, ama ni aje? Sisi kila mtu aheshimu biashara ya mwingine, ama namna gani? Nasikizeni nyinyi watu wa Kayole na watu wa Donholm, sikizeni watu wa Donholm. Hawa watu ninawaambia wache madharau, kwa sababu mimi hapa nilikuwa nauza kuku barabarani, lakini leo kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi ni deputy president wa Kenya. Ama ni aje? Tuko pamoja? Huyu jamaa nimemnunulia miwa hapa kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Siku moja atakuwa na matatu yake hapa. Yule wa mkokoteni atakuwa na basi, yule wa kiosk atauza supermarket. Kwani iko shida gani? Kuna mtu ameandikiwa atakuwa maskini milele? Kwa hivyo watu wawache maneno bwana. Kenya ni yetu sisi wote. Sisi hapana maskwota, na sisi si wageni, na hakuna mahali tunaenda. Hii Kenya ni yetu sisi wote, ama ni aje? Sasa mnasikia jana, hebu tuelewane. Mnasikia jana wanaanza kutuletea mambo ya ukabila, kwa sababu Hasla amekaribia kuwa rais. Wanaanza kusema oh, hapana, sijui kabila fulani, sijui kabila fulani. Sisi hatuna haja na makabila, ama ni aje? Tuko pamoja, tuko pamoja. Huyu jamaa amenikumbusha, amesema wale wako na system na wako na deep state, lakini sisi tuko na Mungu na wananchi. Tunaelewana? Tuko pamoja? Mnasema tutatembea pamoja? Si mnajua hapa Nairobi gavana yule ambaye tulichagua ametolewa? Si ametolewa? Sasa mi nataka niwaambie wale waliomtoa Sonko ati wanataka kwenda kutuletea gavana kutoka kotini, ati waende wazunguke kotini, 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 ati alafu walete gavana. Mi nauliza, Sonko alichaguliwa kotini? Si nyinyi ndio mlichagua? Muko tayari kuchagua gavana tena? Muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari kuchagua tena gavana. So wale wanazunguka kotini tuwaambiaje? Wakome, sio? Watu wa Nairobi wako tayari kuchagua gavana wa Nairobi, sawa sawa. Na huyo gavana ambaye atachaguliwa hapa ni gavana ya mahasla, ambaye anaelewa biashara ya mkokoteni, ambaye anaelewa biashara ya uchuuzi, ambaye anajua mahali kioski inapaswa kushughulikiwa. Ama ni aje? Tuko pamoja? Tunaelewana? Na hapa tuko na Bishop Wanjiru hapa ambaye ni Ndio yeye atabebea bendera ya mahasla ya hapa Nairobi. Sawa sawa, na tushakubaliana na Sonko, sijui kama tunaelewana, ya kwamba lazima tuweke gavana ambaye anaelewa biashara ya mahasla hapa Nairobi. Tunaelewana? Na serikali ya 2022 ni serikali ya mahasla. Wale wanataka kujipanga na makabila waendelee, sisi tuko tayari kumenyana na wao, ama ni aje? Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, toe hamwe. Asanteni sana, Mungu awabariki.